Zungumze tu. Alafu unaizungumzia Yanga ambayo tuko sisi. Niko mimi nimekaa na ndugu yangu Abumbuli. Takwimu zimelala. Guys, tujihadhari na watu ambao wana nia ovu, lakini nataka kuambia wana Yanga, sisi tunakwenda kushinda ubingwa huu inshallah, no doubt, no doubt. Nikiangalia mipango ya kikosi chetu, walimu, uongozi, wadhamini wetu SportPesa, hususan Mwamba GSM, tumepanga kushinda ubingwa huu. Hatuangalii matokeo wenzetu wala hatushughulishi matokeo ya wapinzani wetu, hatushughulishi kwa sababu sisi, ili ushinde ubingwa ni lazima uwafunge competent wako wale wa karibu. Jana kuna kijana mmoja akaniuliza, yaani mmefluke airport, natoka Bukoba, mmefluke, mmetufunga, mnajiona mshakuwa miamba. Yanga timu iliyoifunga mara nyingi zaidi duniani ni Simba. Yaani sisi Yanga timu tulioifunga mara nyingi kuliko timu yote ni Simba. Timu tulioifunga goli nyingi kuliko timu yote ni Simba. Unawezaje kusema timu hiyo tumefluke? Yaani Yanga imeifunga Simba zaidi ya mara 100. Hapo unawezaje kusema tumefluke? Tumewafunga magoli yanafika milioni 8. Unasema tumefluke. Akili matope hiyo. Watu wameoza jamani, akili mpaka unakosa kufikiri. Yaani sisi kuifunga timu ile hiyo tumefluke. Nitafutie wewe timu ambayo sisi tumeifunga mara nyingi zaidi ya wale. Nitafutie. Host, Red Star, Abajalo, Njunge Njunge. Haipo, ni wale tu ndio watu wafunga mara nyingi zaidi. Sasa utasemaje wao kuwafunga tumefluke? Nyinyi si mnajua statistics hizi, mnazo na hizi haiwezi pia neno tajie mie. Si mnazo hizi idadi ya mara tulizowafunga na magoli. Kwa hiyo niwaambie, sio tu tumepanga kushinda ubingwa, lakini kuwafunga wapinzani wetu wa karibu katika kugombea ubingwa ni ishara ya kwenda kushinda taji hili. Lakini niwaambie kwa mechi ya kesho, kama zilivyo mechi zote za ligi kuu, tutakwenda na heshima. Hatuichukulii poa Geita kwa sababu imetoka kufungwa na Namungo. Hatuichukulii kiwepesi kwa sababu Geita imetoka kupanda ligi kuu. Ndio first time wanacheza Premier League. Wale ni wapinzani wetu katika mchezo wa kesho. Coaches wetu wanajua hii ni mechi ya ligi kuu. Hakuna dharau. Hakuna dharau. Wana coach mzoefu, ameshakuwa mpaka coach wa national team yetu. Wamesajili wachezaji wazuri. Itakuwa mechi nzuri yenye ushindani. Sisi tunachotaka ni kwenda kupata points 3. Na wao wanakuja kutafuta points 3. Kwa hiyo coach wetu atakuja na mbinu ambazo zitatufanya sisi tushinde bila kuwadharau. Twende kudharau timu hapo. Kuna kudharau. Na tuna ratiba kidogo kwa mwezi Oktoba haiko tight sana, ingawa hizi back to back ya kutoka Kagera na kucheza kesho inafanya iwe tight. Lakini baada ya mechi ya kesho tunacheza tarehe 19. Tutakuwa na break ya national team tarehe 19 na KMC Songea. Alafu tunacheza tarehe 30 na Azam. Tunazipigia hesabu tumalize Oktoba tuna points 12.